الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. يقول سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. ويقول سبحانه: فاتقوا الله ما استطعتم. اللهم يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Ayuha al-ahibba, ndugu zangu katika imani, nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuwezesha kuwa ni salama na amani, lakini pia nimtakie ziada na rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: fa amma al-insanu idha mabtala fayaqulu rabbi akraman. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala: la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Ndugu zangu katika imani, katika anwani yetu ya khutba ya leo itabeba anwani ya kwamba ni wajibu wetu kufahamu neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizotuneemesha, alizotupatia na kutujalia, tukawa tunazithamini na kuzijali kwa namna moja ama nyingine. Wallahi ndugu zangu katika imani, fi hadhihi alalam, katika ulimwengu tuliokuwa nao, wa fi hadhihi alazma, na katika nyakati hizi kigumu, katika kipindi hichi kigumu, wallahi watu wameshindwa kufahamu neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana tunakaribisha mengineyo mbalimbali ambayo hayo yameleta muktadha mbaya katika maisha yetu tuliyokuwa nayo. Wallahi wenzetu waliopita walikuwa mara zote wanakaa na kutafakari kile ambacho walichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, katika ile miezi mitukufu Allah aliyoijalia kwa mwaka tuna miezi 12, lakini katika hiyo 12 akateua minne kuwa ni mitukufu. Katika ile mitukufu wa Rajab Mudhar, umwezi ambao tuliokuwa nao, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataka waja wake waishi katika namna gani, akawaambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, musiwe tayari, musikubaliane naye yoyote ambaye anatengeneza mazingira ili ya kuidhulumu nafsi, ili ya kumdhulumu ndugu yake, ili ya kumfanyia mabaya ndugu yake. Hayo yote Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyaharamisha, na ndio maana akasema waja'altu bainakum muharrama, inni haramtu dhulma ala nafsi, nimeharamisha dhulma katika nafsi yangu, wallahi sitakuwa tayari kumdhulumu mja wangu. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yeyote yule ambaye atafanya baya au akafanya jema, jema hilo likawa sawa sawa na punje ya mpunga au punje ya indi au lolote katika nafaka, isipokuwa hilo alilolitenda mbele ya Allah atalikuta lipo tayari lishaandaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, Allah anatuambia tusiwe tayari kuzidhulumu nafsi zetu katika kipindi kama hichi, bali katika miezi mingine yote haitakikani kuwa hivyo. Je, katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala tunazitumiaje? Yakulu Subhanahu wa Ta'ala, thumma la tusalunna yawma idhin 'anil na'im. Kila mmoja siku ya kiyama ataenda kuulizwa na neema ambayo aliyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ambaye Allah amekujalia una umri wa miaka 40, je, miaka hii 40 una muda gani umedumu ndani ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah anasema, Mtume anasema, washabun nashaa fi ibadati llahi, na yule kijana aliyokulia katika kumtii Allah, katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake ujana wake mpaka anafikia utu uzima, yumo ndani ya taa, yumo ndani ya kufata maelekezo aliyoelekeza Allah na yale aliyoelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Je, umri huo wa miaka 40 umetathmini vipi? Umri wa miaka 30 umefanya nini?
Je, umri wako uliutumia nafasi gani? Ulitafiti katika maisha yako? Je, wangapi ambao tuliwazika wakiwa na umri wa miaka 25? Ni wangapi tumewazika wakiwa na umri wa miaka 35? Katika masahaba wangapi tumewazika katika umri huo? Usaid ibn Hudayr radhiyallahu ta'ala anhu, wallahi alikufa hali ya kuwa na umri wa miaka 35, lakini aliyoyafanya ndani ya Uislamu wallahi thumma wabillahi hayana mfano kabisa. Lakini mara zote alikuwa ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, halali isipokuwa isoma Qur'an, yani aende akalale kitandani isipokuwa amekishika kitabu cha Allah anasoma. Mpaka ilifika mmoja mwa siku anasoma surati katika sura za Qur'an, wallahi anasikia sauti zinasikika mgongoni mwake. Anageuka kulia hamuoni mtu yoyote, anageuka kushoto hamuoni yoyote, anageuka nyuma anapozisikia sauti pia haoni kitu chochote. Wallahi aliingiwa na hofu ya kibinadamu, alienda ndani kulala, anamwambia mke wangu ya kwamba leo nimesoma Qur'an, lakini nasikia sauti ambazo kwa hakika wala sizioni nani anayezungumza. Wallahi, jambo la kwanza wanaamka asubuhi, anamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, wallahi leo nimesoma Qur'ani, lakini nilipokuwa nikisoma Qur'ani nilikuwa nikisikia sauti ambazo sijui zinatokea wapi, sijui nani anayetamka. Nikigeuka kulia na kushotoni, nyuma wala mbele, sioni mtu yeyote, lakini masikio yangu yanasikia sauti za watu. Anamwambia hao walikuwa ni malaika wa Allah, walikuja kusikiliza Qur'ani ulivyokuwa ukisoma vizuri. Subhanallah. Kesho yake anarejea tena baada ya kupewa taarifa na Mtume ya kwamba wale waliokuja hawakuwa ni wengineo isipokuwa ni malaika wa Allah, walikuwa wanataladhadhi, walikuwa wanapata furaha kusikiliza Qur'ani ya Allah inasomwa ndani ya miji. Subhanallah. Anarejea tena, hakuna sauti tena anapozisikia. Amekufa na umri wa miaka 35. Wataalamu wa historia wanakwambia wengine wamefariki akiwa na miaka 34, lakini aliyofanya ndani ya Uislamu, muda wake alivyokuwa anautumia namna gani, anakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ulitafakari ujana huu niliokuwa nao nimeutumia kiasi gani? Utu uzima huu niliokuwa nao, je, nimeutumia kiasi gani? Au ndio bado mpaka leo unasema ya kwamba ngojea nikifikisha umri fulani nitafanya hili, ngoja nikijaliwa hichi nitafanya hichi. Je, hicho ulichojaliwa kipi umefanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msiwe tayari kuzidhulumu nafsi zenu. Je, hizi alizotujalia Allah neema zake tumezitumiaje? Kuna watu wanawake mpaka leo, lakini wake zao je, wanawachunga vipi? Wamefikiria hii ni neema, kwamba hawa wake waliojaliwa na Allah ni miongoni mwa neema alizowawezesha Allah. Na ndiyo maana wale ambao hawajapata kipato waliambiwa kwamba waliyastafifi alladhina la yajiduna nikah, wasubirie, wavute subra, wawe na uvumilivu mpaka pale ambapo Allah atapowajalia, hata yughniyahumullah, mpaka pale Allah atakapowajalia waingie katika neema hiyo. Lakini haina maana ya kwamba akakope akaibe ili apate neema ya mke, haina maana hiyo katika Uislamu. Je, huyu mke ambaye yumo ndani yako, yumo ndani ya familia, ulifahamu hii ni neema? Na kama ni neema, Allah atafika siku ya Kiyama, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kwamba nipo tayari ya kwamba Allah akiponiuliza usimamizi, uangalizi, uchungaji wangu, malezi yangu, kumchunga mke wangu, nipo imara, Allah nina majibu naye ya kumjibu. Je, umeyatafakari maisha hayo? Lakini una neema ya watoto Allah aliyokujalia. Kuna watu ambao mpaka leo wamezaliwa wakiwa mpaka wameoa, wana miaka 30, wana miaka 80, wana miaka 70, lakini Allah hajawajalia watoto mpaka leo. Mwenyezi Mungu hajamjalia, inamfikisha hatua mpaka anaenda kumwasi Allah ya kwamba laiti kwamba nikitembea na fulani, maana yule wake zake wana watoto wengi, nami nikitembea na yule nitajaliwa watoto. Lakini kuna watu mpaka leo wanatamani, wanaenda wanaiba watoto mahospitalini. Kuna watu mpaka Leo wanaenda kwa waganga wa kienyeji ili mradi ya kwamba wajaliwe na Mwenyezi Mungu wapate watoto. Je, wewe umefikiria hili ya kwamba watoto niliokuwa nao ni neema ya Allah, na kama ni neema ya Allah, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, ya kwamba mbele ya Allah nitaulizwa. Tazame Hisham bin Abdul Malik rahmatullahi ta'ala anhu. Wallahi, Hisham bin Abdul Maliki Allah alimjalia watoto. Katika wale watoto mmoja wapo alimtuma sokoni, hatimaye sala ya Jumaa ikampita. Anarudi anamuuliza, kwa nini mbona umechelewa salatu Jumaa? Anamwambia, baba, umeniagiza mzigo, mzigo ulikuwa ni mkubwa, nilikuwa nasubiria usafiri, na ndiyo maana ya kwamba nikachelewa kusali salatu Jumaa. Akamwambia, ya bunai, ewe mwanangu, kuanzia leo 10 sinin, miaka 10, isipokuwa utakuwa unatembea na mguu kutoka hapa mpaka unapokwenda. Ole wako ni kuona umepanda punda, ole wako ni kuona umepanda farasi, ole wako ni kuona unapanda mnyama wa aina yoyote. Wallahi utanijua mimi nimefanya nini. Aliamini ya kwamba hii ni neema ya Allah, eti nililomwagiza lilimfanya hatua achelewe katika faradhi, katika faridha min faraidhillahi subhana, min faraidhillahi subhana, min alwajibillahi subhanahu wa ta'ala. Eti lile alilotumwa na mzazi liwiane sawa na lile aliloliagiza Allah. Allah alimwambia, idha nudiya lissalati min yaumi aljumaa fas'au ila dhikrillah. Amekumbuka hili. Lakini leo watoto, yupo tayari mzazi aone ya kwamba anagombana na majirani, hazungumzi na watu, kisa ni watoto. Kwa nini unanipigia mwanangu? Kwa nini nakuwa hivi? Kwa nini nakuwa hivi? Kwa nini hata mkinitenga mimi nina kikosi changu? La haula wala quwwata illa billah. Wallahi, katika madhambi ambayo aliwafanya wenzetu waliotangulia waingie katika shimo la moto wa Jahannam, ikiwemo ni watoto, ni moja katika madhambi ambayo yaliwafanya waingie katika shimo la moto wa Jahannam. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wama kasab. Wama kasab, anasema kile alichokichuma ya kwamba ni watoto wake na wake zake. Ndio maana ukaambiwa wamraatuhu hammalatal hatabi, ya kwamba mke wake alikuwa anabeba maneno anayatoa hapa anayapeleka kwa jirani. Usinione mimi naishi hivi ninavyoishi, wallahi ndani mume wangu ana moja mbili tatu. Usimuone hivyo mume wako, mimi ninapomuona huku mtaani, ninayoyasikia mtaani, wallahi mwanamke wako mume wako yupo hivyo kabisa. Mwenyezi Mungu anasema wamraatuhu hammalatal hatabi fi jidiha hablum min masadi. Wallahi wote waliingia katika shimo la moto wa Jahannam. Sababu ni nini? Ni sababu ya mke, sababu ya watoto ndiyo ambayo iliyowafanya waingie katika shimo la moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, neema hizi ambazo Allah alizotujalia kwa nafasi yake, kwa uwezo wake, wallahi tuzichunge neema hizi. Tutambue ya kwamba kuna wenzetu ziliwafanya neema hizi hizi waliingia katika pepo ya Allah, lakini kuna wenzetu neema hizi hizi waliingia katika shimo la moto wa Jahannam. Allah anatuambia kupitia mwezi mtukufu tuliokuwa nao, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msikubali kuzidhulumu nafsi zenu. Mmoja katika kudhulumu ni nafsi zetu ni kwamba neema hizi tukazitumia kinyume ambavyo alivyotuelekeza Allah, kinyume ambavyo ametuelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia nimtakie sala na salamu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tumo ndani ya khutba ambayo inabeba kuzitambua neema za Allah subhanahu wa ta'ala, alafu baada ya kuzifahamu neema hizo tuende tukazitumie katika misingi aliyotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Katika masikitiko makubwa, neema ambazo watu walizojaliwa nazo wallahi wanashindwa kuzitumia ipasavyo kabisa. Tumeona mengi katika maisha yetu yanavyoendelea katika wakati tuliokuwa nao. Ndugu zangu, kuna watu ambao wamejaliwa mashamba, kuwa na mashamba makubwa, wanazalisha kila mwaka mashamba, wanazalisha miogo, mahindi na nafaka mbalimbali katika mazao yake anayoyalima katika mashamba yake. Lakini je, mtu huyu mkulima amefikiria ya kwamba hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, au aliona ya kwamba ni shamba langu ameniachia mzee wangu, nimeridhishi, hatimaye na mimi naliendeleza na wanangu pia watakuja wataliendeleza? Ama ameyafikiria hayo? Wallahi, kuna mtu mmoja aliingia shambani mwake akalitazama, wadakhala jannatahu wa huwa dhalimu linafsihi, ameingia shambani aliyakuwa ameidhulumu nafsi yake, akitazama mazao yaliyozaa anasema, wallahi mwaka huu sitakufa na njaa, mwaka huu sitateseka na hili, yule anayonidai nitamlipa, yule anayefanya hivi atafanya hivi. Ndugu yake aliyoambatana naye anamwambia, usikufuru neema ya Allah. Akafarta billadhi khalaqaka min turab, unamkufuru yule ambaye aliyekuumba kutokana na udongo. Hivi umekaa na kufikiria ya kwamba hili nililojaliwa katika shamba hili mwaka huu niliyozalisha, kuna ndugu zangu wamelima mwaka huu lakini mazao hayakupatikana, mimi shamba langu wallahi Allah amenijalia, naomba nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Umefikiria hayo? Anamuona ya kwamba kana kwamba lile analomwambia ni jambo la kawaida. Anamwambia ya kwamba unaniambia nini bwana? Ana aktharu minka malan wa walada, mimi nina mali nyingi, usinidanganye na maneno yako, mimi nina watoto wengi, unaniambia nini? Lakini wa a'azzu nafara, lakini pia mimi nina genge la watu, usinidanganye, unifanye lolote mimi wewe uweze ukaniambia kwa lolote genge nilokuwa nalo, kama nitatoka hapa naenda kuambia wadau, wallahi watakushughulikia muda mmoja tu, wala usidanganye kwa lolote. Tazama mja huyu ameshindwa kufikiria neema ya Allah, anakumbushwa hili ambalo alilokuwa nalo, neema hii ya kwamba fikiria, kuna watu wamekosa mazao mwaka huu, kuna watu wallahi hawana cha kulima, kuna watu chakula chao cha mwaka jana kimekwisha, mwaka huu hawana chakula kingine kwa kuwa mvua imekosekana, kwa kuwa. Lakini yeye hapana kabisa hilo. Anamwambia ya kwamba hili nililopata usiniambie lolote, mimi nina mali nyingi, nina watoto wengi, lakini wa a'azzu nafara, wallahi na grupu la watu, mimi nina wafuasi wengi, ninalolisema wallahi watu wananisikiliza, sio wewe. Nani atakusikiliza nani? La haula wala quwwata illa billah. Bali akaendeleza ya kwamba hata kwamba nikifariki nitaelekea kwa Allah, la in ruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, wallahi hata kama nikirejea kwa Allah, usinione hivi ninavyoliona hili shamba hili ya kwamba ndiyo hili, hata kama nikirejea kwa Allah, wallahi mazao yangu ni mengi zaidi kuliko hayo unayoyaona. Na ndio maana leo utasikia kwamba mali hii ninayoitumia ni mali ya babu, bado mali ya baba sijaitumia, mali ya mwanangu sijaitumia, mali yangu sijaitumia. Hili ninalotumia ya kwamba natumia kwa sababu tu ni mali ya babu yangu, ni urithi wa babu, bado urithi wa baba, bado mali ya kwangu niliyoichuma. Kisa kwa sababu amesajili mchezaji wa mpira, anajigamba kwa maneno ya namna hiyo. La haula wala quwwata illa billah. Ndugu zangu katika imani, neema hizi ambazo tulizojaliwa nazo yapaswa tuzitumie vyema katika misingi aliyotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini neema nyingine ndugu zangu katika imani, neema ya akili. Allah amekupa ufahamu. Ufahamu huu amemnyima katika viumbe vinginevyo. Tunao viumbe tofauti, tunao wanyama. Wallahi anashindwa mnyama kumbaini huyu ni mama, lakini anashindwa kubaini huyu ni baba, anashindwa kubaini huyu ni dada, kiasi ambacho mahusiano yao wala hayatazami misingi ya kwamba huyu ni mwanangu, huyu ni dada yangu, huyu ni fulani. Hawana misingi hiyo. Kwa nini? Allah aliwanyima ufahamu katika maisha yao. Lakini wewe mwanadamu, Allah amekupa akili. Walakad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu ta'qilun, walio wengi waliangamizwa Kupitia haya tuyasemayo, kupitia haya yanayozungumzwa na yale yanayoelezwa. Je, ya kwamba huna akili ukatafakari? Watu wa Lutu waliangamizwa kwa sababu ya hili, watu wa Shuaibu waliangamizwa kwa sababu ya biashara zao, watu wa Nuhu waliangamizwa kwa sababu ya kwamba kila wanaloambiwa hawakuwa tayari kusikiliza, hawakuwa tayari kuambikwa. Wewe umeyatafakari hayo? Walakad adalla minkum jibilan kathira afalam takunu ta'qilun. Je, huna akili? Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza hayo. Tazama leo ulimwengu ulipofikia, mtu yupo tayari kumuua baba yake kisa ameambiwa baba ni mchawi. Yupo tayari mtu ya kwamba amfanyie mabaya mtu amuue, lakini kwamba aweze kupanda cheo. Anaambiwa ya kwamba ili upande cheo, hadhi ya hapo mashuhuri wako utoke, ili unalolitaka lazima tuletee kiungo cha mwanadamu, lazima umuue mama yako, lazima umuue mwanao, lazima umuue fulani. Hatimaye anaenda anayafanya hayo. Afalam takunu ta'qilun. Lakini leo tunayaona ya kwamba mtu anamfanyia vitendo ambavyo subhanallah, watoto wadogo wanafanyiwa matendo mabaya sana, mpaka imefika mahala mamlaka kwa kuwajali watoto wa kike, imefika mahala leo kuna maelekezo maalum, mtu asisimame na mtoto wa kike zaidi ya dakika 15. Kwa nini? Ni kwamba maharibifu yamekuwa ni mengi. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr, maovu yamekithiri bila ya kujali ya kwamba huyu ninayemfanyia hivi, ningefanyiwa kwa binti yangu ningeridhika, hivi ningefanyiwa kwa mama yangu ningeridhika, ningemfanyia fulani je ningeridhika? Akili hiyo amepoteza mwanadamu. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Wallahi, tuna masikio lakini masikio hayasikii. Tuna uoni lakini uoni wetu ni wa kawaida. Tuna kila aina lakini kile alichotujalia Allah ili tutufikirie neema hii ya akili initoe hapa nilipo. Lau kunna nasma'u au naaqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, laiti kwamba ningekuwa na akili timamu, ningekuwa msikivu, ningekuwa mwelevu, wallahi nisingetumbukia katika shimo la moto wa jahannam. Subhanallah. Ameshindwa kufikiria akili yake mwanzo, lile nililojaliwa na Allah nitumie vyema akili yangu iniongoze kutambua hii ni haki na hii ni batil. Wahadainahu najdain, Allah ametuongoza ya kwamba hii ni njia ya batil na hii ni njia ya haki. Imma shakiran wa imma shakiran wa imma kafura, imma shukuru imma kufuru. Allah ndivyo alivyomjalia. Allah kumjalia mja wake afahamu hili ni baya na hili ni zuri. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, Allah amemfahamisha hili ni baya na hili litamfanya kuwa ni mcha Mungu. Lakini mwanadamu huyu huyu ambaye amejaliwa akili hiyo, lakini akili hiyo akaitumia vile atakavyo, akasahau kabisa. Lau kunna nasma'u au naaqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, wallahi tutaingia motoni, wallahi nisingeingia motoni, wallahi nisingefika hapa. Lakini yote haya ni kwa sababu akili yangu sikuitumia vyema. Ndugu zangu ni katika imani, majuto haya siku ya Kiyama hayana tija, majuto haya hayana msingi kabisa siku ya Kiyama. Na ndio maana Allah aliwaeleza watu wa namna hiyo, wale ambao wanafata akili yao bila ya kujali akili hii inamuongoza katika haki na hii inamuongoza katika batili. Hajui msingi huo, lolote litalotokea mbele yake yeye analifata. Umekuja proposal ya mkopo bila kutathmini mkopo huo, ndani yake una riba, ndani yake una hiki, ndani yake kuna hili, wala hajali. Amemwona mwanamke mzuri amepita, basi anafikiria maasia, yupo tayari atoe 100,000, yupo tayari atoe 200,000 kwa kadri ya kiasi chochote ili atekeleze la kwake, lakini akili imeshindwa kumwongoza ili ya pale ambapo faalhamaha fujuraha wa taqwaha, Allah amemwelekeza hili ni baya lakini hili ni zuri, ameshindwa kufikiria. Yule ambaye amemfata rafiki yake anamuongoza, twende eneo fulani, tuondoke katika klabu, tuondoke katika madisko, tuondoke tukafanye hivi, maisha haya, biashara yako haitaenda vyema, lazima twende kwa mganga. Ndugu yangu, mimi mwaka jana nilipata tabu sana, wateja wangu nilikuwa nimepoteza wateja, hakuna kabisa, duka langu lilikaribia kufunga, lakini nilipoenda kwa Fulani, wallahi biashara zangu zilienda vizuri, wallahi. Anamchukua naye pia anaenda kule, anakuja kufikiria sasa, ya wailata lam attakhidh fulanan khalila, lam attakhidh fulanan khalila, wallahi bora nisingemfuata yule fulani, yule rafiki yangu aliyonielekeza ya kwamba nimwache huyu niende kwa mganga wa kienyeji, leo amenifikisha hapa. Ya wailata lam attakhidh fulanan khalila, laiti kwamba rafiki yangu yule ambaye nilimfanya kipenzi, mashauri yangu, kila jambo linalonisibu namfikishia yeye kwanza ili anipe rai, lakini rai yake imenifikisha hapa. Ya wailata ya laitani takhadhtu ma'a rasuli sabila, laiti kwamba ningemfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wallahi nisingekuwa hapa leo nilipo. Ningemfuata ya Rasulullah, kile alichonambia ya kwamba natakiwa niishi katika hali ya kwamba nikibaini neema za Allah, neema hizi nitaenda kuulizwa siku ya Kiyama, lakini leo kanifikisha hapa. Ningemfuata ya Rasulullah, wallahi ningekuwa hapa, lakini nimemfuata huyu amenifikisha hapa. Mwenyezi Mungu anamjibu, la taktasimu ladayya, sina haja leo ya malumbano kwangu. Mlango huo mnaofungua kwangu leo hauna thamani kabisa. Sina haja ya malumbano, sihitaji hilo kabisa, ya kwamba fulani ndiyo aliyokutoa huko uende kwa mganga wa kienyeji, fulani ndiyo ya kwamba aliyokwambia usiswali jamaa kwa sababu ya mke wako, fulani ndiyo aliyofanya hii. Milango hii yote mimi sihitaji leo. La taktasimu ladayya, musilaumiane leo. Alqiya fi jahannama kulla kafarin anid, kila mmoja aingie katika shimo la moto wa Jahannam. Subhanallah, kila mmoja anaambiwa alqiya fi jahannam, tumbukieni katika moto wa Jahannam, kulla kafarin anid. Allahu akbar. Moto anauliza Allah kwa ile namba iliyoenda, kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Ile namba iliyoenda ni kubwa, fulani naye yumo, yule naye yumo, yule naye yumo, mboni namba iliyoenda humo ni kubwa. Allah anauliza moto, halimtalaati, moto umejaa humo, namba iliyofika inatosha? Moto naye unasema watakulu hal min mazid, je, kuna nyongeza ya Allah? Ya Allah, kuna aliyobakia namuomba, yule mzinifu namuhitajia hapa, yule mshirikina namuhitajia hapa, yule aliyokula riba namuhitajia hapa, yule msengenyaji namuhitajia hapa, yule aliyokuwa anafanya kaumu Luti namuhitajia hapa, yule ambaye aliyokuwa hathamini neema za Allah leo namuhitajia hapa. Ya Allah, hal min mazid, kuna kilichobakia ya Allah? Nahitajia hilo katika maisha yangu, nahitajia ingie humu. La haula wala quwwata illa billah. Allahumma ruddana raddan jamila, Allahumma ruddana raddan jamila, Allahumma ruddana raddan jamila. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wale ambao wenye kusikia mambo na kuyafanyia kazi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kuthamini neema za Allah na tukazitumia katika misingi elekezi ya Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، وأقم الصلاة.
Allah.